Pombe mimi imenifuck kabisa, imenifuck yani kunitia kidole na ikanitia kabisa. Hey, ile inakuweka na inakuweka kitu kabisa. Pombe hata ingekuwa kani wewe mwenyewe unaweza jiuza, ungejiuza. Hey, pombe inaweza kusukuma, yaani ni kama inakuita tu. Kama mimi sikunywi juu ya starehe, nimefikia mahali hata sina reason ya kuikunywa, mimi najipata tu nakunywa tu, yaani nika inaniita. Ushaona sasa ile pure addiction, yaani ile ukikosa, yani unakuwa ni kama we ni kaa, yani we ni mgonjwa, yaani hata nikaa akili haifikiri, yaani huko tu pombe. Sasa hiyo watu wakunywi juu ya starehe, watu wanakunywa juu ya shida. Na hiyo sasa ukishaingia hapo ni kama shimo, ushaingia kabisa. Utakuwa kila asubuhi ukiamka hapo, siku kabla ulale hapo. Nilipoteza gadhao mbao na siku 2, hata si iko hata siku 2, ilikuwa siku moja na nusu. Nani pombe tu, ninakwambia hata ujuagi vile unaimaliza.
Na zote ni pombe.
Mi nilijipata mpaka Mwiki. Mi ukiniuliza hata nini ilikuwa inanipeleka huko, hata sikuwa najua ni nini. Wewe umeingia tu gari, umesonga, umeenda umeingia klabu, umekunywa, umekunywa, umeibiwa hapo. Sasa ukitoka sasa ndo unajipata he, hapa ni Mwiki. Hauna hata fare hata ya kurudi, na ulikuwa na ngiri mbao. Kwanza hata hakuna mtu mwenye anataka kusikia hiyo, ndo kitu ya kwanza. Juu kitu ya kwanza wewe umerushwa kwa urinal hiyo ya nini ya kega hapo. So wewe kitu ya kwanza unanuka mkojo, uko mchafu, so hakuna mtu unaweza approach. Sasa hapo ni wewe mguu yako ikusaidie, peleke mpaka mtaa, kanyaga kutoka Mwiki mpaka Kayole mbrother. Kanyaga tu mguu hivi one two one two mpaka ufike. Juu hata hoteli huwezi enda kuitisha hata maji, hakuna mtu hata anataka hata kuface. Juu kitu ya kwanza anakuangalia hivi, anaona tu mtu ai, huyu mtu hapana. Ai, hata maji sikupewa, nilikanyaga kutoka Mwiki mpaka Kayole. Siku hizi mahali penye imefikia, kama wewe ni wa pombe, wewe ni wa pombe. Kama wewe ni wa mwanamke, wewe ni wa mwanamke, huwezi kuwa zote mbili.
Ulijikutaje kwa life ya pombe?
Hizi pressure zenye ziko sahii za life ni yenyewe nimefikia mahali sasa hata depression na stress hata sijui kama ni same ama yaani unajipata badala sasa uanze yaani ukikaa hivi ni kama depression, utashikwa hata na depression. So unaona the easiest way ni uende ukunywe ubleki unaona pita ushinde hapo, umeanza kufikiria ati oh, family itakula nini sijui nini, yaani kuna mashida tu, mashida tu ndo zinatusukuma huko. Kuna time nimeishi kwa bar more than 3 months, huna nyumba, nyumba imefungwa. Sasa mahali penye inabidi uende ulale ni wapi? Hapo kwa bar. Unaenda unachukua steam yako unalala wapi? Hapo. Hivyo ndo unasukuma masiku. Sasa inakuwa habit. Ikishakuwa habit sasa hata nyumba yenyewe utachukua, utakuwa utaanza kuishi hapo.
Kuna anything umeuza juu ya pombe? Uza.
Nimeuza vitu mingi. Ai, kama budangu pia ma vitu zake. Unajua budangu alikuwa mechanic. Sasa machuma nilikuwa naziuza huko, kumbe ni spana zake na mimi sijui, mimi naenda naziuza tu ka chuma huko. Spare part inatoka 50,000, nimeenda nimeuza thao tatu. Aliniwekea lawama. Aliniwekea lawama kabisa. Juu si ati hata hiyo moja peke yake. Sasa kuna ingine sasa niliuza ilikuwa inatoka kitu 200K. Mi sikuwa najua. Mi nimeenda nimeiuza kaa kopa nikapatiwa thao 10. Na mi nikatosheka nikaenda nikakunywa, akakuja akanipata nikiwa mlevi. Hakuniuliza juu hakuwa amejua. Sasa ile alikuja kujua. Hayo pombe mimi imenifanya fanya si ati nini.
Oh, kuna madhara unaona pombe imekuletea?
Imenifanya nimeachana na familia yangu. Imenifanya hata budangu hatuwezi ongea na yeye kwa sababu ya steam, unaona.
Ah, paka mnyweso. Ah, napenda. Sasa ile unagonga koka kitu. Ah, mazee una feel uko hai, uko hai. Nakuja sasa na kuwa mtu mtudu yani. Sasa nikaanza gadi kumeza mayelo na mawakosmos.
Alafu napiga ka drink. Sasa hiyo hata nishajisahau. Zile vitu kondafanya nikaa zote. Movie, vitimbi. Hadi ni zingine nikipewa nasema si mimi. Sasa hii steam pia bado inatupeaga moral. Wacha nikwambie ukweli. Hadi kubonga na mtu, kuna saa kama yuko steam, huwezi bonga na mtu. Lakini kama uko ma steam, ai, utaongea na kila mtu pasi. Utatoanishana, utaambia unipee mbao, nipatie chuani, nipatie 10. Na utakuwa na moral sana. Sasa unajua mtu wa chang'aa kama hajachapa chang'aa na kamenyeshewa, lakini sasa ile amechapa atapiga manduru. Ataimba, atapiga dike gosho, atapiga marege, atachangamka. Juu sasa hiyo hayuko peke yake, ameshachukua kakitu. Saa ingine hata saa ile zimeshika, mi train na ukuta. Yeah. Hata saa hii mimi nionyeshe ukuta hapa ya mawe na train nayo vile inafaa. Hii nimeilelea na ukuta hivi. Hivi nimeilelea ni ukuta hii. Hizi ni knuckles. Inaitagwa team knuckles. Shazoea. Kuna watu wengine wananiulizanga, wewe unapiga ukuta ngumi wewe, si unajiumiza? Nawaambia nakaza, nakausha.
Leo hii nyinyi ndio mnatafuta drugs ama ni drugs zinawatafuta?
Sisi tu ndio tutafuta drugs juu ya life yetu. Mimi nimekuambia idle mind is a devil workshop, kwa sababu unajipata tu wenyewe hauna kitu ya kufanya. Sasa tu sheitani pia naye anakuyumbisha yumbisha, unaona? Unajipata tu ushaingia kwa ile base, hata ushakata na ulikuwa unasema hata leo sitakata.
Do you think hawa watu judge watu wako kwa drugs, wako kwa pombe, do you think ina kuwa judge inasaidia chochote?
Haiwasaidiagi kitu chochote. Kwanza ndio inafanya mtu anaendelea na kukunywa kabisa. Kama alikuwa anakunywa tu anachapa ng'ang'o ya 100. Sasa hata unapata napiga ya 300. Juu hata anashindwa huyu msee ananiambia. Unafai mnamjudge, unafaa tu unamuencourage, unamuempower. Yeah, vile una tu empower hapa. Mimi nasikia fiti aje hadi kwa roho.
Unakuanga na any regret?
Make to new regret. Wife yangu tuliachana baada ya mi kujua pia ananicheza, anaenda na bishti yangu, na ni bishti yangu ambaye alikuwa anatembea naye hivi kimoja kidete ndiye alimuoa na nikamwachi. Mpaka kuna wakati alikuwa ananiambiaje wife yangu, wewe siku hizi sikupei, nakuwa nakuuzia. Namwambia unaniuzia, eh. Sawa. Namteka bado kwa huo mtu wake, namleta kwangu, tunafanya naye mambo, tunakaa hadi siku 3 hivi tena ndio huyu asharudi. Sasa ile nimesota, nimehuta. Ni umtafuta juu wenyewe siku nakumbukanga ile love bado tulikuwa naye na tulikuwa tunapendana sana by the way. Nimejaribu, nimejaribu, tumerudiana, akirudi kwa huo mwanaume karibu mara 3. Lakini nikaona sana ni ujinga nafaa. Wacha niwaachanishe. Mimi niko nauzaga mashash na malokol, mabangi hizo. Hizo ndio vitu zimenilea lea hata kutoka nitoke kwa shule, tuchukuane na huo mtu wangu. Ndio mboka nilikuwa napiganga hadi watu wengine wananiambianga hadi siku hizi, Sadat rudisha wera, unatuangusha. Nawaambia hiyo nimeondokea.
Toma challenges za ghetto zinaweza fanya ujikute kwa maisha gani na gani?
Ujipate jela ama umepigwa vibaya ama pia umeuliwa, vitu kama hizo.
Mimi niombe tu yani Mwenyezi Mungu tu anipatie tu ile will na uwezo tu yani ya kuweza kuacha hii pombe.
Mimi kitu ningependa God aniweke free nayo, yani nikuwe tu nikuwe mtumishi wake. Juu pia nimefanya vitu mingi mbaya, nirudi tu nimalizie pia na vitu vizuri. Hata wakati nitakuja kukufa, God tu ani accept. Mimi naweza taka tu kupreach huyu Yesu. Enyewe hakuna mtu achange. Mimi nilikuwa mbaya, watu waone hata huyu Saddam amechange. Drug si solution. Jesus is the way, the truth and the life.
Maandiko yanasema katika kitabu cha John 14:6 ya kwamba Yesu ndiye njia, ukweli na uhai. Na nataka umjue Yesu, maana ukimjua Yesu hautapotea kwa njia. Wengi wamepotea njia kwa sababu hawamjui Yesu, na wamefuata njia za pombe, njia za drugs, njia za crime, njia za prostitution, na zikaweza kumaliza maisha yao.
Maana walipofuata hizi njia waliona ni kama zuri. Maana maandiko inasema kuna njia katika macho yetu tunaona ni bora, lakini pale mwisho inaleta kifo. Singetaka ufuate njia ambayo italeta kifo pale mwisho, lakini ningetaka umwamini Yesu leo, maana ukimwamini Yesu atakuelekeza katika njia ambazo zitaleta baraka katika maisha yako na ambazo zitafanya maisha yako iweze kupata uhai na hata maisha yako iweze kuwa maisha ya kujua ukweli. Maana pia adui hutumia uongo kutupoteza. Wakati mwingine anakuambia hiyo pombe ni nzuri, wakati mwingine anakuleta kwa maisha ambayo itakumaliza, premature death, na anatumia uongo kukuonyesha hayo maisha ni mazuri, lakini baadaye inakumaliza. Lakini ukimjua Yesu leo, utajua kila uongo wa shetani, maana Yesu ndiye njia, ndiye ukweli na ndiye hai. Na kukaribisha umjue Yesu and your life shall never be the same again. Barikiwa sana unapomjua Yesu. Amen. Yesu, nimekuja mbele zako, naomba uniokoe, niachane na dhambi, uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele.
Bwana Yesu, kuja mbele zako, naomba uniokoe, niachane na dhambi, uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele.
Shetani na dhambi sikutaki tena.
Shetani na dhambi sikutaki tena.
Nimeamini kwa roho yangu ya kwamba nimeokoka na nitamtumikia Yesu milele na milele.
Nimeamini kwa roho yangu ya kwamba nimeokoka na nitamtumikia Yesu milele na milele.
Sema amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu na Drugs is not the way. Crime is not the way. Alcohol is not the way. Prostitution is not the way. Jesus is the only way. John 14:6. Niko na kitabu ambayo nimeandika hapa, na hii kitabu ninasemanga ni life transformation. Na hii kitabu ukinunulia mtu ako kwa pombe, kwa drugs, kwa crime, ataweza kuovercome hiyo addiction. Na hii kitabu huwa ninauza 1000, na inanisaidia kuempower maisha ya vijana, na inanisaidia kuhubiri Injili, na pia inanisaidia kufeed wale ambao wanahitaji kufidiwa katika communities ambazo ninahubiri. Na pia hii kitabu unaweza ipata katika duka kadhaa hapa Nairobi, na pia unaweza ipata kwa ofisi yetu pale Baba Dogo. Na pia unaweza ingia hapo kwa bio, uingie kwa link na uweze kununua hii kitabu, na unaweza hata ninunulia zaidi, maana ni ya kufanya kazi ya Injili. Na pia kwa msaada mwingine wowote unaweza tumia namba ambayo iko kwa bio na utaweza kubarikiwa.